Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 3:12.
Waefeso mlango wa 3 mstari wa 12.
Nataka tuone the importance of this confidence inakusaidia kusimama sana.
Tuone
In him and through faith in him we may approach God with freedom and confidence.
Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Njia ya kumwamini.
Njia ya kumwekea.
We can only approach him with freedom and confidence.
Tunaweza muendea tu na uhuru na ujasiri.
No other way. Usidanganyike.
Hakuna njia nyingine.
You'll just be approaching God and you'll be bubbling there.
Utakuwa tunamwendea Mungu na utakuwa unakaa tu pale.
There are levels you are not getting into.
Kuna viwango ambazo hauingii.
We are speaking of launching deep.
Tunanena kuhusu kuingia vilindini.
There is somebody here who cannot withstand the presence of God.
Kuna mtu hapa ambaye hawezi dhibitika katika uwepo wa Mungu.
Ndio tunaomba, lakini kuna kiwango cha kuingia kwa uwepo wa Mungu.
Ni wone tu uboya. Lakini bena kiwango choli kawithia nune.
The first reading we have had, tumeona tunaingia in his presence with that confidence.
Kitu cha kwanza tumesikia ni tuona tuli kawithia nune wake na ujasiri huo.
So if you are not in those levels, you cannot get into the presence of God.
Kwa hivyo kama utaingia kwa viwango vile, hauwezi ingia uweponi mwake.
Ule udhaifu unabeba, dhambi ambazo unatembelea,
Ula wonzuo kuite na ilo dhina sio,
you cannot get there.
huwezi fika pale.
Tuweke Hebrews 10:35 to 39.
Waibrania 10:35 hadi 39.
So, do not throw away your confidence. It will be richly awarded. Nilisoma haya maandiko nikajiuliza, kumbe kuna wakati huwa tunarusha our confidence in God.
Kumbe be masatwe sio kumba wito.
Eh? When the word is saying do not throw, it means that there are people who throw it away.
Inasema kuna watu ambao hurusha ujasiri wao na inafanyika kwa wepesi sana.
And now it happens so easily. Anger comes in. Hasira.
Hasira inakuja.
Uchungu.
Wo,
When these things come in, a little sin approaches you.
wakati hizi vitu zinakuja na wakati na kukaribia dhambi,
You cannot approach God.
huwezi mwendea Mungu.
You have already thrown the confidence.
Umetupa ujasiri wako.
Asubuhi ulikuwa umeamka ukaomba vizuri na ujasiri mpaka unakiri mambo makubwa, lakini kufikia saa 5 hasira ikajaa kwa mwili.
Kwa chawa mukia wabo yane sana ukumba nokaweta konena maondo manene, lakini wibi kasaita wono ulikile usiye mwi okumba wangai
The confidence of God disappears from you.
uyubonoka
Unakutana na jaribu hivi, unashindwa sasa, what do I do?
oyithia netatwa yi oyikulia yunikata yambe yothinia.
Unaanza kutetemeka. You don't have that confidence to tell God, I'm here, help me.
Unaweza kwanza tu ule ujasiri kumwambia niko hapa nisaidie.
Maana wakati ilifika saa 4, you threw out your confidence na ukakataa kutembea na Mungu.
Nondo ila babikie sainya ulitupa ujasiri wako na wale ya kwenda na Ngai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wapendwa, we must learn today not to throw away our confidence.
Lazima tusome leo, tusirushe ujasiri wetu.
We must persevere because it is not easy.
Lazima tuvumilie kwa sababu sio rahisi.
Things will come.
Vitu zitakuja,
They will try to pull you out of God.
zitajaribu kukutoa kwa Mungu, zitajaribu kukuondoa, lakini leo tusome 36 inasema,
They will try to pull you away. But today, let us read 36. It is telling us you need to persevere so that when you have done the will of God, you receive what. And but my righteous one will live by faith. I take no pleasure in the one who shrinks back. And this word was hitting me big.
na hii neno lilikuwa linanijia kwa nguvu sana.
The Lord was saying,
Bwana akawa anasema hivi,
I want people who are confident in me.
ninataka walio na ujasiri kwangu,
I take no pleasure in them that shrink back.
sifurahii kwa wale ambao wana
Soma na Kiswahili.
Bandiko inasema hivi mstari wa 38 ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Yule ambaye ana sita sita.
Olo o kutilatila kana kulea.
But I want to demonstrate this to you.
Lakini nataka kudhihirisha hili kwako.
Wakati unanunua sweater or a dress or whatever you buy,
Ila wa bula ama chochote ambacho unanunua na kuvaa
and it is made up of certain material,
na imetengenezwa kwa material fulani, lakini unapoiosha
that when you wash it, it becomes small.
inafanyika kuwa ndogo.
Ukiamka asubuhi ukijaribu kuivaa,
Wamuka kwa chawa tatomikia yithia niyo lekile pyu,
inapungua. Inakaa ni kama unatafuta itaingilia wapi.
yithia wimantha ilikata
Those are the kind of people the Lord is saying,
na furaha nao na ujasiri kwangu.
I was carrying you.
Nilikuwa na kubeba,
You were able to carry my things.
uliweza kubeba vitu zangu, lakini kwa mokio mundi ni wamukana nai ukumba wako no wabetangwa na no lea lea
Leo umeamka na dhambi, ujasiri wako umeondoka na una sita sita. You have shrunk. You can no longer carry God.
umekunjamana, hauwezi tena kubeba Mungu,
You can no longer carry the presence of God.
huwezi tena beba uwepo, hauwezi tena beba nguvu za Mungu.
You can no longer carry the power of God. The anointing of God can no longer walk with you.
Mafuta ya Mungu huwezi nenda nawe, na Mungu afurahishwi na hilo.
The Lord does not delight in such. Ndio maana nilianza nikisema kunahitajika watu ambao watasimama.
So kitu minambia kwasi
Hata mtu akiwaangalia anasema huyu ni kama ako na maringo kidogo, because they are confident of the God they are carrying.
nibende kandume kuungama ona ndo mamusisi mayona tokuiona, kwa sababu ana ujasiri kwa yule anambeba.
Huyu Mungu does not delight when you shrink back.
Hafurahishi wakati tunaacha nyuma.
You should be growing day and day.
Lazima ukue kila siku kuendelea.
Unapaswa kuwa unaongezeka.
Wale idho yongeleka.
You should be becoming oversized in him.
Lazima ukue mkubwa mkubwa zaidi kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us not shrink back.
Tusi sita site nyuma.
Tuwekee 39 tumalize hiyo mstari. But we do not belong to those who shrink back and are destroyed, but to those who have faith and are saved. Mungu anapenda hao.
Ngai niwendete Yesu
Those who don't shrink back.
ambao hawasitasita maisio kaane tina mayoleka.
Hawarudi nyuma. Hawapungui. If anything, they are expanding.
Kama kuna jambo wanapanuka, wanaongezeka, wanazidi kukua.
They are increasing. They are growing. Those are people that have confidence in God.
Hao ni wale ambao wana ujasiri kwa Mungu, kwa sababu wakati una ujasiri kwake utatembea katika miujiza, siku kwenda nyile nyingine.
Because when you have confidence in God, you will walk in miracles. Day in, day out. Hallelujah.
Haleluya.
Don't throw away your confidence.
Usirushe ama kutupa ujasiri wako.
Wapendwa, when you throw that confidence away,
Unaporusha ule ujasiri,
utaona vile unainukiangwa.
no ndo ukilelawa maondo maikuitabia.
Mambo inakuwa magumu. This confidence you cannot.
Ujasiri huu
It is a reminder of our identity in Christ.
ni ukumbusho wa jina letu kwa Mungu.
When you carry confidence, it is a reminder.
Wakati unabeba ujasiri ni ukumbusho.
When you arise in the morning and you decree things, when you sleep in the night and you decree things, you know the God you are carrying.
Wakati unaamka asubuhi na unatangaza mambo, wakati unalala usiku na unatangaza vitu, unajua unayembeba.
Why this confidence?
Aha.
Mtu atauliza kwa nini? Why should I be confident of this God?
Ni kwa nini niwe na ujasiri kwake?
There are things I've not seen do.
Kuna vitu
Kuna ming'ang'ano bado napitia.
bena mawisuloko isila maitu,
But there is certain words in the Bible,
lakini kuna maneno fulani katika Biblia
and the Lord is releasing them to us that we can build our confidence in Him.
na Bwana anaiachilia kwetu ili tuweze kujenga ujasiri wetu kwake.
Psalms 139
Zaburi 139
from verses 13 to 16.
13 hadi 16.
Acha uone sababu yako kumjua Mungu.
Kaona kitumi cha kuchomo manyangai.
For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. Look at that.
Angalia hiyo.
And I was looking at this message, and God was taking me to certain people.
Na nikawa naangalia ujumbe huu, na Mungu alikuwa ananipeleka watu wengine.
Somebody somewhere saying, mimi nilizaliwa kwa baba na mama mlevi.
Kuna mtu mahali alisema, nye na asiiwe na asia anyui musi witu no anu anyui uko witu na andu ala manyusa ni wocha uko witu uko witu ni wa uinawe.
Jamii yetu ni ya ulevi. Ukoo wetu ni wa ulevi. Ukoo wetu ni wa umasikini. Ukoo wetu ni wa uchawi na uganga na ushirikina. But what is the Lord saying?
Lakini Mungu anasema nini?
Ndio baba na mama waliunganika.
Ni wasiai maku ni makwatene, lakini aliyeumba ni Mungu.
But the one who created, it is God. So that story that you have, that notion that you have, that thinking that you are carrying, ninaomba siku ya leo ikavunjike.
Kwa hivyo habari ambayo uko nayo, hiyo ndiyo ambayo uko nayo, hiyo wazo ambayo unabeba ni boye Katolika umuthi noitha wasiaiwe ni ing'eile na watonye kwa asiaiwe na anyuiele watonye ka uko wendo aweteka, lakini Mungu aliyekuumba Mungu easia katika Jeremia, nilikujua na waumanyie, si kile ambacho unawaza.
Unaweza kuwa ulizaliwa na wezi wawili. Unaweza kuwa ulizaliwa na walevi wawili. Inaweza kuwa ukoo wenu haujatajika. But the God who knitted you, the God who created you, anasema kwa Jeremia, I knew you. Anakujua. It is not what you think. Wapendwa, tuinue imani kwa Bwana.
Toke limu ikio wito bala wenga alituumba.
He created us. And I was telling myself, I may be born of this family.
Na nikawa ninajiambia, ninaweza kuwa nilizaliwa kwa jamii, nikazaliwa na mama huyu, lakini aliye moja na kwamba si mimi sio wa, mimi ni wa Mungu, yangu ni ya Mungu, hatima yangu ni ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyenifanya.
I may be born of this mother. But somehow, somehow, I do not belong to them. I belong to God. My lineage belongs to God. My future belongs to God. Because it is Him that has made me. Wale walitumika tu kama chombo cha kuzalisha, lakini hatima yangu iko ndani ya Yesu.
Asuma atumikie takindu chonzia, lakini une wakwa withini wa Yesu, une wakwa wi Ngaini, thayo wakwa wa une wi Ngaini.
Hatima yangu iko ndani ya Bwana. Maisha yangu ya kesho yako ndani ya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Tuondokee udhaifu wa kusema kwetu, wazazi wetu, watu wetu, ndiyo kunatajika vile, lakini sisi ambao tuko ndani ya Yesu, we are in a new covenant.
Tukwata wonzu wakwa asia kwitu, asia maitu, andu maitu niwo nikuweteko, lakini thiete Yesu ni tuko kwa agano jipya, na agano jipya inatuambia kwamba tumeumbwa na Mungu, tumefanywa na Mungu,
And the new covenant, it is telling us that we have been made by God. We have been knitted by God. It is Him that put us in our mother's womb.
ni yeye aliyetuweka utumboni mwa mama yetu.
Sasa wewe unakasirikianga mzazi.
Yue udhati ya musia no dhati anga yo munthi umea niwe wanzubisi ndo aliule yakwa kone na maundu masia kone na yolwasi
Tukasirikie Mungu leo. Mwambie Mungu, ni wewe ulinitengeneza. Si ubadilishe hali yangu. Acha kunena mambo ya wazazi. Acha kunena mambo ya mababu zenu. Acha kusema waliingia kwa uchawi na nini.
ekakwasya ne malikile siendoni e anga yo munthi niwe uliyeniumba, niwe uliyenifanya.
Mwambie Mungu leo, it is you that made me. It is you that created me. Verse 14.
Mstari wa 14.
I praise you. Huh? Look where the confidence is coming now.
Angalia ujasiri unaingia.
He made us.
Alitufanya.
Those ones are just vessels.
Walikuwa vyombo tu wale, na tunawashukuru sana na tunawapenda, maana ni vyombo waliotuleta duniani.
And we appreciate them. And we love them because they are vessels that brought us to this world. But you made us.
Lakini yeye aliyetufanya tunamshukuru kwa sababu
We are praising him because, tusome maandiko, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Si hata kama uko na ujasiri mwingine.
Onetha ndwi no kumba wongi
Si uringe tu kwamba Mungu amekuumba vizuri.
tania kana Ngai no kumbie nesa.
Turn to your neighbor, mwambie neighbor, look, today you look wonderful.
Jirani, unapendeza sana leo kwa sababu umeumbwa.
Because you are fearfully. Wewe Samuel sikuoni, naona ukicheka cheka, ongea. Ambia mtu, unajua kuna mtu hajaipata mtu akumwambia umeumbika vizuri.
Nena we mundu utakwata muno umwe mbenesa.
Hata ule anakaanga naye karibu anamwambianga, we unafanana na karai. We mwambie leo umeumbika vizuri.
We mumbe nesa and wonderfully made.
Fearfully. Hallelujah.
Hallelujah.
Tupate ujasiri.
Tukwate hiyo kumba.
Hata kama ulijiangalia kwa kioo na ukawa unasema there is something, kuna kitu ambayo haijaingiana.
Onawe sisi kio we na thina na kindu kisi.
The Lord is giving you this confidence. You can stand before people and tell them today, I am fearfully and wonderfully made.
Bwana anakupa ujasiri huu. Unaweza simama mbele ya watu na uambie leo ya kwamba nimefanywa vyema kabisa.
Your works are wonderful.
Kazi zako ni nzuri.
I know that full well. Verse 15.
Mstari wa 15.
My frame was not hidden from you when I was made in the secret place And this is a point I want us to come into. Why you need to have this confidence that you can go to God and hide in him because he knows your secrets.
Unafaa kuwa na ujasiri huu ya kwamba unaweza muendea Mungu na umfiche kwake, kwa sababu anajua siri zako.
Wapendwa, situjue leo, hata tusipomwambia Mungu, anajua siri zetu.
Tuimanyo munthi endwa ona twae mowe tabala benga niwiti si mbithe situ.
Look here, when I was made in the secret place, when I was open together in the depths of the earth.
Angalia hapa nilipofanyika katika mahali pa siri.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Alafu sasa, why are we running away from this God?
Na yu ni kwa nini tunamtoroka Mungu?
Why are we building our confidence in men?
Kwa nini tunajenga ujasiri wetu kwa watu?
Why are we building our confidence in our education?
Kwa nini tunajenga ujasiri kwa elimu?
Why are we being confident in other things?
Kwa nini tunaweka ujasiri kwa vitu vingine?
Kwa nini tusitazame huyu Mungu?
Kaito musisi ngayo.
I was looking at him and I was telling God, you know my weaknesses.
Nilikuwa na mwangazi na nikawa namwambia, unajua udhaifu wangu, unajua nguvu zangu, unanijua uuchi wangu, siwezi ficha chochote.
Lord, you know my strengths. You know me, my nakedness. I cannot hide anything. If I am sick today, if I am suffering today, you know it.
Kama nimeona leo, kama ninateseka leo, unajua, na ninapaswa kuwa na ujasiri ya kwamba utanifanyia mambo haya kwa sababu umetenga siku zangu.
And therefore I need to be confident that you are going to do these things for me because you have already ordained my days. Kama ni kuishi leo, you have ordained it.
Kedhani kuikalomo umezitenga, kedhani kuungadhima Bwana umeitenga kabisa.
Kama ni kunibariki leo, you have already ordained it. Can we be confident of this God?
Tuwe na ujasiri kwa Mungu, tuwe na ujasiri anachoweza kufanya.
Can we be confident of what he can do? Hallelujah.
Haleluya.
Mungu anajua uchi wetu.
Ngai ni wisi uthei witu, uthei witu no wisi
Uchi wetu anajua. Na kama unajuanga ukiambia mtu siri, the way you make that person a friend, asije mkakosana akatoboa siri.
nethwa ni wisi ketha muikae manwa wete.
Hallelujah. Wewe ushaiambia rafiki kitu, we na ukakaa na wasiwasi, na nikikosana na huu mtu si ataongea mambo yangu.
Watabia munyanya ukindi no yikala wina wasiwasi indi na naye manwa na mundu ndethio weta maundu mako.
So you make all reasons kumleta karibu, mpaka unamletea zawadi siku ya Valentine.
Kwa hivyo unatafuta sababu zote kumwete bakubi, umwetea zawadi Valentine na hata sio Valentino yako, lakini unahakikisha
And it's not your Valentine, but you make sure, yani ukipatana na maembe you share.
wewe dhiana ne yembe munene, chochote uko nacho unamshirikisha, unamleta karibu sana
Whatever you have you share. You draw them very close to ensure they don't leak your secret.
kuhakikisha watoboi siri zako.
Na si huyu Mungu naye, huyu rafiki hajajua uchi wetu, lakini Mungu anajua uchi wetu.
Na kenga yo munyanya wo wisi uthei witu, ni wisi uthei witu Ngai, ni wisi kung'ang'ana kwitu, nye ni muhuduma, ni wisi wonzu, ni wisi kiwango chako.
Mungu anajua ming'ang'ano. Mimi nikiwa mhuduma, Mungu anajua udhaifu, anajua kiwango changu. Kwa nini nisimtegemee?
Niki ndikamwikwati, niki ndikamwende, niki ndikamusiaisi, na ni muyo munthi ngwiyo kumba wakwa kwake, nondo ni kungua musio no wisi nawe na leuo munthi ni wewe wisi kana ituya.
Kwa nini nisimkimbilie? Kwa nini nisimgeukie? Na nimwambie leo, ninaweka ujasiri wangu ndani yake, maana ninajua ni yeye atanibeba. Hii familia anaijua. Kama niko na chakula ya leo, ni yeye anajua kama tutakula. Why don't I build my confidence?
Ni kwa nini silete ujasiri?
Kwa nini tukimbilie watu wapendwa?
Nikitwe maende ya ndo endwa.
It is time to build confidence in God.
Ni wakati wa kujenga ujasiri kwa Mungu.
He knows you, your nakedness, your future.
Anakujua uuchi wako, kesho yako.
Jeremiah huwa anaiweka vizuri. Weka 1:5.
Jeremia mlango wa kwanza mstari wa 5.
Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Tazama pale.
Sisi hapa
Before I formed you.
kabla sijakuumba
Si ni kitu hata kila asubuhi kusongea kwa Mungu.
kini kinona kila kwacha kumwenda bala benga uimwe
Unamwambia Mungu, kabla sijaumbika ulinijua.
ndanamba umbika no wambisi
Sijakuja kwa ulimwengu ulinijua.
ndinoka yolo wanthinisi
Kuishi kwangu leo unakujua.
kwikala kwakwa no kwisi
Na zaidi umeniinua kama nabii.
na numbukilitie ta mwathani.
This is a message that has been giving me hope.
Hii ni habari ambayo imenipa tumaini ya kwamba mimi sio kitu tu, mimi sio mtu yeyote, ni mimi ni nabii, sio kwangu tu, hata kwa taifa, kwa watu wangu, na nitainuka.
That I'm not just anything. I am not just anybody. I am a prophet. And not just to myself, but to the nations, to my people. And I shall arise. Na wewe Pia wapendwa, haya maandiko si ya mtu mmoja, ni yetu sote.
Na kuwe mwendwa maandiko atima mundu umwe ni maitu ithionthe ya kwamba Bwana ametutilia mafuta.
That God has anointed us. We are the prophet of this season.
Sisi ni manabii wa majira,
We are the prophet of this generation. We shall declare things to our people and they shall be so.
manabii wa kizazi hiki. Tutatangaza vitu kwa watu na ndio zitakuwa vile.
Hallelujah.
Haleluya.
This God is able to do.
Mungu huyu anaweza kafanya.
Tukinena anatenda.
Anena niwika.
Juzi nilikuwa nafikiria and I was smiling
Metoke ninaswania
when I was praying for my people.
nilipokuwa ninaomba kwa ajili ya watu wangu,
Na ule nilikuwa naomba wa mwisho kabisa,
nola ninavoya wa mwiso pyu
nikiwa na matumaini kidogo sana.
na nawikwatio muini muno
Yaani hata sikuwa na ile imani.
ona nina na ula mwikio
Nilikuwa tu namweka tu kwa maombi, nasema tu Mungu na huyu pia mkumbuke.
ninakita umuvoya Ngai nake umulilikane mulilikane.
Ni ndugu yangu, mkumbuke. I would pray so violently for the rest.
Aha.
But when it came to him, ninasikia mng'ang'ano, ninasikia huyu.
Lakini ilipomkujia nge wa kung'ang'ana.
Unasikia ile wanasema yes make. I was in that state.
Nilikuwa katika ile hali
Huyu Mungu, it cannot make.
ya kwamba iwezekani hii, lakini bado nikamweka pale.
But I still put him there. And one day, without even doing anything much, he surprised me.
Na siku moja pasi na kufanya chochote sana, alinishangaza.
Among all of them, he calls me and says, ninahitaji huyu Mungu natumikia huko.
Kati ya wote alinipigia na kusema, ningwenda Ngai umuthukuma.
He does not follow us online.
Si hatufuati katika mitandao, hajui ninachofanya, lakini nataka huyo Mungu niombee, ninahitaji wokovu wako,
He does not know what I do. But he says, I want that God. Pray for me. I need your salvation. Nahitaji kuokoka vile umeokoka.
ningwenda utangi wono utangi itu.
And when I told the rest, wakasema, we, si kuna Mungu.
Na nilipoambia wengine mayasi aye kuingai,
And now he professed, he claimed Jesus.
na sasa anakiri Yesu notonyo munena na munuka wake nyene mutangie
Akakiri kwa kinywa chake, mimi nimeokoka. Mpaka juzi akaniambia sitaki kwenda kanisa tu hivi, nataka nisomasome Biblia, ukiendelea kuomba Mungu anipe kanisa.
akamitukia asiandie ndaka kuthi kanisani nenda kuendea kusoma maandiko na kuvoya Ngai anenge kanisa sisi ya mwikiyosi mundu ikalite miongo unywini kung'ang'anani ayebikia bandu na itangia.
Look at that faith. Mtu ambaye ameishi miaka 40 katika ulevi, katika ming'ang'ano, anafikia mahali anaokoka. And I was telling God, I have carried you in another dimension.
Na nikawa naambia Mungu, nimekubeba kwa viwango vingine, ninahitaji kukujua hivi,
I need you to know you in this dimension. There is a dimension of you that I have not known.
kuna njia yako ambayo sijajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us have confidence.
Tupate na ujasiri.
Those things that you are trusting God to do,
Hizo vitu ambazo unamwaminia Mungu kufanya, atazifanya, anaweza kuzifanya.
He will do them. He is able to do them. Ephesians 3:20.
Waefeso 3 mstari wa 20
Tutasoma na Philippians 1:6. Andika hapo.
na pia Wafilipi 1 mstari wa 6.
Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. I want you to see why you need this confidence.
Ninataka uone kwa nini tunahitaji ujasiri huu.
Because the God we are claiming to know
Kwa sababu Mungu tunayesema tunamjua
is able to do immeasurably more than we ask or imagine.
anaweza kufanya mambo yasiyopimika zaidi ya tunachoomba ama tunayowaza.
It is us that are limiting him.
Ni sisi ambao tunamzuilia.
Ndio tunatembea na ujasiri, unaenda kombo.
Nini ndio tutembea no kumba ute murumu.
Unaona kaa vivi. Hiyo ndio ujasiri ambao tunatembea nao.
Oyekalosu ni wo kumba ula tutembea.
Ni kama tunamwamini, ni kama bado.
Nota tu mwikia tuimwikia.
But he says, I can do more than you imagine.
Lakini anasema ninaweza fanya zaidi ya mafikra.
Remember our theme for this year.
Kumbuka ujumbe wetu wa mwaka huu.
I can do what no eye has seen, what no ear has heard,
Aha. Kile ambacho jicho ama sikio halijasikia ama sikio halijapata hii.
nor any heart perceived. That is the God we are serving.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
He can do that which you desire him to do.
Anaweza fanya tunachotamani afanye.
He can redeem you.
Anaweza kuokoa, anaweza kurejesha,
He can restore you. He can save.
anaweza komboa.
Mungu ni mkubwa.
Ngai ni munene, hakuna lisilowezekana kwake.
Nothing is impossible for him. Hiyo jambo ya ndugu yangu ilifanya nikasema, there is nothing impossible for this God.
Onosu amona wito na atumia niasa. Hakuna lisilowezekana kwa huyu Mungu.
Nothing impossible for him.
Hakuna lisilowezekana kwake.
Philippians 1:6.
Wafilipi 1 mstari wa 6.
Being confident of this, that he who began a good work in you. Unajua wengine tunahangaikia hapa katikati.
Nisinge tuthini aba katikati.
And this message came when I needed this hope.
Na ujumbe huu ulikuja wakati nilihitaji tumaini.
Hapa katikati kuna mahangaiko mengi.
Ba katikati be kuthina kwingi.
Nimeitwa, sijaitwa.
Ni mwite ni ndimwite.
Hii jamii inasonga, isongi.
Ni musio niwende kana nwende.
Hii huduma tunatembea, tutembei.
Ni niwendete kana nwendete.
But the Lord is saying this morning, being confident of this.
Lakini Bwana anasema hivi asubuhi ya leo ya kwamba kuweni na ujasiri katika hili.
Wapendwa, we can carry this confidence that you has begun a good work.
Tunaweza beba ujasiri huu ya kwamba mwanzilishi wa kazi njema
You has brought salvation to my life.
aliyeleta wokovu katika maisha yetu, wewe ambaye ameleta uponyaji kwetu, ambaye umeleta ukombozi kwetu, Mungu huyu ataikamilisha.
You has brought healing to us. You has brought redemption. This God will carry to completion. Wapendwa, usihangaishwe na watu.
Ndukathinwe na andu
Watasema umeokoka siku mbili, siku tatu.
measia we mutangie mithenya ili tatu, measia kana no akitite yukila ekana no tuisie ata,
Watasema achana na haka kanajiinua, achana na huyu sijui anatembea aje. But you has begun good work.
lakini aliyeianzisha kazi njema, aliyekuokoa leo atakukamilishia.
He has saved you today. He will bring you to completion. Wakati Yesu anakujia kanisa, wapendwa, utakuwa pale.
Ila Yesu akwetia kanisa niwithiwa wi bandu baya, kwa sababu anasema kwa kitabu kingine ya kwamba ataachilia neema kuwa katika wewe na kukubeba pasi na kukosa chochote, kufanya kazi nzuri.
Because he says in another book that you release his grace to abound in you and to carry you, lacking nothing, to do the good works. Usiwekwe chini na wanadamu.
Ndukaiwe nthi na andu measia maundu maingi nitona undu endeewe kuja polepole
Watasema mambo mengi. Tunaona vile unakuja. Wanakuambia come slowly, maana hii safari ni ndefu.
nondo sabali ni ndasa, lakini nataka kukwambia
But I want to tell you, there is no time for slowing down.
hakuna wakati wa kupunguza mwendo, hakuna wakati wa kushuka.
There is no time for alighting. Hakuna kuondokea meli.
Baikwadhukia ameli ni tu kuendea na kuendea, kwa sababu aliyeianzisha kazi hii ataikamilisha.
Tunasonga na tunasonga. Because he has begun this work, he shall bring it to completion. Hallelujah.
Haleluya.
Until the day of Christ Jesus.
Hadi siku ya Yesu Kristo.
Wewe ambao umeokoka, umeokoka juzi, umeingia kwa huduma juzi, be confident that he who has lifted you, he who has appointed you, will bring what he has begun
Wewe utangitu utunatangiwe mituki ulikite wiane wangai mituki, kuwa na ujasiri ya kwamba ambaye amekuinua, ambaye amekutenga wewe, ataleta ambacho amekianzisha katika ukamilisho.
to completion. Usitazame wanadamu.
Ndukasisi andu
Wanadamu ni watu wa maneno mengi.
ano nano mandeto mbingi.
Hallelujah.
Haleluya.
But this God is promising us, he will bring his work to accomplishment.
Lakini Mungu anatuahidi ataleta kazi yake katika ukamilisho.
Proverbs 3:25 to 26.
Methali 3:25-26.
We are looking at being confident in our Lord Jesus, building this confidence that we cannot be shaken.
Kujenga ujasiri ambao huwezi tingizika.
We remain there, no matter hata tukirushiwa nini.
Ona twe kiwa chao.
The only thing you can do is to unafanya hivi, but you remain there.
Kilo waile kalabau.
Like yesterday when we were tulikuwa kule crusade, nikawa natazama, and God was bringing a revelation to me, and I was looking at how many ministers come and go, others come and go, and God was showing me, but in the ministry there is a constant
La tunaye crusade na siasa. Mungu akawa anamletea ufunuo. Na akaangalia wahuduma wanaoingia na kutoka, hao wanatoka na kuja. Na Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba katika huduma
figure.
kuna ile namba ambayo
And he was taking me to our reverend, our father. And I was seeing a constant figure.
na nilikuwa naona nambari na nikawa ninaona hivi ya kwamba hata kwetu sisi vitu vingi ambazo tunabeba,
And I was seeing this, that even for us, many things will come, but we can become a constant figure.
lakini tunaweza fanyika idadi ya watu hapa.
You can remain there to be constant.
Unaweza kuwa pale pale, haubadiliki,
You are not changing. Circumstances are not changing you.
hali hazikubadilishi,
Circumstances are not taking you out of what you're supposed to do.
hali hazikuondoi kwa unachostahili kufanya, haziondoi imani yako.
They are not taking away your faith. Bado unatazama mbele.
No uende kusisi ya mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we become the constant figure?
Siufanyike mtu ambaye haondolewi, usitingiziwe.
Do not be shaken. The Bible says, for the Lord will be at your side and will keep your foot from being snared.
Biblia inasema hivi.
Snared ni kuwekwa kwa mtego.
Ni mitego.
He will keep your foot from being snared.
Atatoa miguu yako katika mitego.
Wataiweka ndio, but he is there with you.
Nimeumia niwo, lakini yuko pamoja nawe.
Hata maandiko mengine anasema atapanua njia.
Ona maandiko angi mayasia no kuthatha cianzia.
This is the God we have.
Huyu ndiye Mungu tunaye, haijalishi hali, atakuwepo pale
No matter the circumstances, he will be there by your side.
kwa niaba yako.
Na ukiwa makini sana,
Na wetho we wasisia muno, kila wakati atakusikia.
you will always hear him. Hallelujah.
Hallelujah.
The importance of being confident.
Umuhimu wa kuwa na ujasiri.
The importance of being confident.
Umuhimu wa kuwa jasiri.
Number one,
Nambari ya kwanza,
you can get into the presence of God.
unaweza ukaingia katika uwepo wa Mungu.
And this is something I like so much.
Na hiki ndicho kitu ambacho napenda sana na ninapenda kuifanyisha kazi.
And I like exercising it. Hallelujah.
Hallelujah.
And we can also delight
Na unaweza pia furahia
getting into his presence.
kuingia uweponi mwake.
Nilitangulia kusema kuna maombi tu naomba, but there is a difference when you get into his presence.
Naambie na kuasia be na mboyo boyatu, lakini kuna utofauti unapoingia katika uwepo wake,
There it's where you download the secrets.
ambapo unapata zile siri.
It is where you get your healing.
Hapo ndipo unapata kuponywa, hapo ndio unapata urejesho.
It is where you get your restoration. Na tumeongea sana wapendwa kuhusu kutengeneza your environment, yourself, so that every time you can be able to get into his presence.
Aha. Aha. Yuluwosuvia environment ya we kwisuvia, ili kila wakati unaweza ingia uweponi mwake.
Kama hujaingia vizuri in the presence of God,
Ethĩwa ndwĩlikanesa wĩthianuni wa Ngai,
I pray that you build your confidence,
ninaomba ukajenga ujasiri wako
that you can be able to step
ili unaweza piga hatua kuingia uweponi mwake.
into his presence. In his presence is where you hear his voice.
Uweponi mwake ndipo unasikia sauti yake.
It is where you carry God.
Hapo ndipo unabeba Mungu.
Hapa pengine unataja tu kwa kinywa, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Vau wangi ukita uweta Yesu ni Ngai.
Yaani mpaka inakuwa tu mimi kuna mahali nafikanga nikisikia hiyo kitu naambia mtu,
Be bandu babikae wo aye mundu
hebu kwanza tusonga songe tujue huyu Yesu ni Bwana namna gani.
akatwamba manya Yesu ni Ngai ata,
Because the tongue that is professing Yesu ni Bwana, it is not carrying him.
kwa sababu ulimi ambao unasema kana Yesu ni haimbebi, ni tofauti sana.
It is totally different. Hakuna vile utanikalisha chini unisaidie ama tusaidiane kusengenya.
Vayo ndo umbikalia nthi undethie kana tutethanie kuweta,
Yaani tunatafuna mtu tunamweka chini, alafu uniambie Yesu ni Bwana.
yani tuitanuka mundu tuimwia nthi noimbia Yesu ni Ngai.
Sijamuona hapa.
Aye ndinambo muno.
We need to carry God. Hallelujah.
Tunahitaji kubeba Mungu. Amen.
Psalms 24 verse 3 to 5.
Zaburi 24 mstari wa 3.
Ni nani yule atakayeingia uweponi mwa Bwana?
No osu ulotonyolika withianune wa Ngai.
Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god. Verse 5. They will receive blessing from the Lord and vindication from their Savior. Hiyo verse 4 inatuelekeza sana.
Verse 4 itutwanesa
We delight to be in the presence of God.
ya kwamba tunafurahia uweponi mwa Bwana, lakini Bwana anatuuliza,
But the Lord is asking, who is that that will come to my mountain?
ni nani yule atakayeingia mlimani mwangu?
Who is that that will get into my presence?
Ni nani atakayeingia uweponi mwangu?
The conditions are there.
Mkakati upo,
But I want us to read the book of Hebrews 10, 19 to 23.
lakini nataka tusome Waebrania mlango wa 10, 19 hadi 23.
Itusaidie sana tujengeke tuweze kuingia uweponi mwa Bwana.
Ni kututethia muno twakike twambe olika withianune wa Ngai.
Hebrews 10, 19 to 23.
Waibrania 10, 19 hadi 23.
Because we have seen the conditions
Maana tumeona lengo ama kitu ambacho kimewekwa ya kwamba kuwa na mikono msafi, tunahitaji moyo safi.
that we need clean hands, we need pure heart.
Amen.
Therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus,
Amen.
damu ya Yesu.
Nthakame ya Yesu ila tumina,
Wakati tunaimba damu ya Yesu takasa kabisa,
nthakame ya Yesu itheasia pyu, ni kutheasia, ni thambasia ngoo, ni thambasia moko,
inakutakasa, inaosha moyo, inaosha mikono na inakusaidia kuingia.
na ikutethia kulika.
Let us see. By a new and living way open for us through the curtain that is his body.
Chatuone.
And since we have a great priest over the house of God, Jesus, let us draw near to God with a sincere heart. Angalia, Kule juu tumeanza tukaambiwa ni damu ya Yesu.
Tuona ni thakame ya Yesu.
And therefore, if we pass through this blood,
Na kwa hivyo wakati tunapitia katika ile damu, tunaweza mkaribia Mungu na moyo wa kweli na uhakikisho
we can draw to God with a sincere heart and with a full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled
ya kwamba imani inaleta, tukiwa na mioyo ya kubondeka,
to cleanse us from a guilty conscience
kutuosha na mawazo yasiyo sawa,
and having our bodies washed with pure water.
na kuwa mili yetu iliyooshwa na maji safi ya utakaso mwema.
23. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for you promised is faithful.
23.
Wapendwa, nataka haya maandiko ya kusaidie
Nenda maandiko ama utethie
that you can get into the presence of God.
ya kwamba unaweza ingia uweponi pa Bwana.
There is the blood of Jesus.
Kuna damu ya Yesu ile theasia ni kuthasia.
Inatakasa, inakuweka huru. You can approach the throne like we saw in the other verse with confidence.
Unaweza endea katika enzini kama tulivyoona kwa ujasiri.
Kama leo ulikuwa unalemewa, nataka ujue kuna damu ya Yesu inatakasa.
Enwa no kuemea wo munthi nendo manyebe thakame ya Yesu ni theasia, amba hiyo wazo la kujihukumu
That guilty conscience that has been pulling you down, inakufanya ulemewe kuomba, inakufanya ulemewe kuitisha kwa Baba.
ambalo limekuwa likikuvuta nyuma, hiyo si ya kuboya, ikausia kukulia bala beasa,
It is speaking for you.
inakunenea sasa.
Na leo tutaingia.
No munthi nitulika.
This verse normally give me confidence.
Mstari huu hunipa ujasiri
Nikikanyanga hata mahali hapa na ninasikia ninawekwa huku na huku, naambianga adui kuna damu inanitangulia.
na kinyona bandu niba na ningwigwa ningudiwa kona ko ne amu maitha benda kame indangulea, na hiyo damu
And through that blood I'm getting into the holiest place.
ninaingia patakatifu pako, ndiye tikila kuikalaba onga na mabeba bandi.
Sitakubali kukaa hapa kupigana na maroho hapa chini. Ah, that is not our position.
Hiyo sio sehemu yetu.
Yaani kila wakati uko kwa ming'ang'ano hapa.
Kile binda wing'ang'ane oba oiboya Satana yuda haiku yote
Yaani ukiomba tu shetani nakupiga teke, shetani nakuweka kando, shetani ni hiki. Kwani unaomba shetani?
kwani wewe.
We are praying to God. Can we get into the presence of God and tell him, Father, we are here.
Tunamuomba Mungu si tuingie uweponi mwake na tumwambie tuko hapa, tumefika kukuita Baba, tuiwa bandi tuitha ithanga ing'eni twelikawe anune wako, na tunakuja kuuliza.
We have a right to call you Abba Father. Hatutawekwa hapa chini, hatutaabudu sanamu hapa chini. Tunaingia uweponi mwako and we are coming to ask. Hallelujah.
Haleluya.
We need to build this confidence.
Lazima tujenge ujasiri huu.
Viwango vyetu za hapa tuondoe. Hii anga ya hapa hapana.
Iwango sito sia batu beta anga ya baye, lazima tutamanie ulikeno ilikapio ndokendi weke sindu siande wewe tange ba.
Every time you should desire upenye, upenye, uondokee malimwengu, uondokee vitu vya chini, uondokee hapa. The Bible in Colossians says that now let us focus on things above.
Wakolosia inasema ya kwamba sasa ya kwamba tuangazie vitu za juu.
Those are the things we should focus, not the battles that we are going through, not the fights and everything.
Hizo ni vitu ambavyo tunafaa kuangazia, sio vita tunavyopigana, sio vita ama chochote kile.
Tuache kuangalia what the enemy can do.
Tweke hiyo sisi ya kila mumaitho tonyoeka tolike iwe anune wake na tuone kilanga yotonya kwika.
Let us get into the presence of God and see what God can do. Hallelujah.
Haleluya.
Number 2, there is a reward.
Kuna zawadi.
Tulisoma kwa Hebrews 10:35.
Waibrania 10:35.
Unaweza ukarejesha, alafu uandike Jeremiah 17 verse 7.
Jeremiah 17 mstari wa 7.
So do not throw away your confidence. It will be richly rewarded. You know, this confidence is something that you guard.
Unajua ujasiri huu ni kitu ambacho unalinda
Unailinda so that the enemy does not take it away from you.
ili shetani asiitoe kwako,
So that sin does not pull you away.
ili dhambi isikuondoe.
And the way you are guarding it, there is a reward.
Na unapoilinda kuna zawadi.
The pains that you go through, as you guard your confidence, there is a reward for it.
Mauchungu unaopitia unapolinda ujasiri kunayo tunzo kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only you knows.
Ni wewe tu unayejua.
Mimi wanajua, kila mtu anajua
Kila mundu ni withaesi
his or her thin line
laini ama vitu vya kwake,
when you are in God and when you are away from him.
wakati uko na Mungu na wakati uko mbali naye.
Kwa hivyo kila wakati unajiuliza, am I in God leo?
Kwa hiyo kile vinawekulie, je, niko na Mungu kedhani kana nini betangie?
Ama nimeondoka? That thin line,
Hiyo vitu tu katika hiyo laini
it is only you knows.
ni wewe tu naye fahamu.
Tunaweza tukakuona hapa unapiga makofi, but deep inside Unajua kuna mahali haujaingia.
Nitutonyo kuona waikunanga moko, lakini ndi nipyu Niwisive bandu tanambolika na bandu ni bau
And at that point, your reward is being taken away.
itubi yaku nibetangawa no wailosubia kila siku
You need to guard it every day so that you get your reward for that day.
ili upate zawadi yako ya siku hiyo.
Usipoteze. I have come to realize that these things occur daily.
Ndukasie. Nimekuja kugundua ya kwamba vitu hizi hutukia kila uchao.
Vile unatembea na Mungu leo, nitaamka with a new testimony.
Onduthi na Ngai umuthi unaamka na ushuhuda mpya,
Because I walked with God perfectly yesterday.
kwa sababu nilitembea na Mungu vizuri jana,
I tried my best to carry God.
ile kumbeba Mungu vizuri, lakini wakati ninakosa kumbeba,
But when I don't carry him, there are consequences.
kuna madhara yake.
Jeremiah 17:7.
Jeremiah 17 mstari wa 7.
But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Hallelujah.
Hallelujah.
Them that have confidence in the Lord,
Walio na ujasiri kwa Mungu wamebarikiwa.
they are blessed. Let us see what they look like.
Tuacha tuone vile wanavyokaa.
They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when it comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruits.
Amen.
These are the people the Lord delights in.
Hawa ni watu ambao Mungu anawafurahia.
Build your confidence.
Jenga ujasiri wako.
Ufanyike kama huu mti umepandwa kando ya mto.
Utwike ta mutio ubanditwo te wausi.
In and out of season,
Kwa majira na nje ya majira unazoa matunda.
you are bearing fruits. Watu wanauliza, hai,
Ano maikoli ai
na hii economy
ndi na uchumi oe
mnatoa uniform mpya wapi?
mumia ma uniform nova.
Hallelujah.
Hallelujah.
In and out of season, you bear fruit because you know the God you are carrying.
Ndani ya majira na nje ya majira unazoa matunda kwa sababu unajua Mungu unayembeba.
Hallelujah.
Hallelujah.
We obtain mercy, number 3, and grace to help us in our times of need.
Tunapata huruma na neema kutusaidia wakati tunalohitaji.
Wapendwa, kuna wakati utahitaji Mungu.
Ve mabinda mwendoko mwenda Ngai.
Ndiyo, mwanadamu huhitaji Mungu kila wakati.
Niwo mundu nwenda Ngai kilende.
But there is a circumstance that comes
Lakini kuna hali ambayo inatujia na unasema
and you say, this one, I need God.
hii ninamhitaji Mungu.
I need to see God.
Nahitaji kumuona Mungu.
Huyo mtoto nahitaji nione Mungu.
Mwano ngwendo mwana Ngai.
Hii familia, hii ugonjwa,
Musio wawo
Hii kazi vile inakuja.
Weondo uendete.
If God do not come,
Kama Bwana utakuja
itakuwa ngumu.
wedha bebaitu niwona mwetie no
Ndio ulimtaka jana na juzi, but there are circumstances that are thrown to you
lakini kuna hali zinatujia na unasema namhitaji huyu Mungu,
and you say, I need this God. But you cannot have confidence if you have not built yourself well.
lakini huwezi ukawa na ujasiri kama hujajijenga vyema.
Kwa hivyo tuinue ujasiri wetu
Kwa utokilio kuomba wito
so that we can obtain mercy and grace when we need God.
ili tuweze kupata huruma na neema tunapomhitaji Mungu.
Hebrews 4:16.
Waibrania 4 mstari wa 16.
Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need.
Amen.
There are times we will need this God.
Kuna majira ambayo tunamhitaji huyu Mungu.
Kuna hali wapendwa inafunguka hivi.
Nena zendo ibingu kawendwa.
Unaangalia hii kitu unasema, haha.
Oisisi ondo yasi aye.
If I don't see God here,
Kama sitamuonea Mungu hapa.
Those are the seasons you know where you and your God stand.
Hayo ndio majira unajua. Mahali ambapo unasimama na Mungu wako.
Nataka nikwambie kama kuna hali ishai kukujia kama hii
Nenda kuyakethabe undu wako kiatu.
na ukapata unakimbilia mtu,
Na wethio uyende andu.
ukapata unauliza nabii ako wapi.
Uyithio ikulia mwathani aiba.
Today is the day to build your confidence in God.
Leo ni siku ya kujenga ujasiri wako kwa Mungu.
Because in such seasons, you can draw to God.
Kwa sababu katika hayo nyakati unaweza mkaribia Mungu.
You can approach God.
Unaweza muendea Mungu.
Sometimes you don't even have to pray a lot.
Wakati mwingine hatahitaji kuomba sana, uhitaji kufunga sana,
You don't need to fast a lot. But because there is a way you have built your confidence in God,
lakini kwa sababu kuna vile ambavyo umejenga ujasiri wako kwa Mungu, unaweza mwambia Bwana, ninakuhitaji hapa.
you can tell him, God, I need you here. Maana kuna hali itakuja,
Nono be utonyo kukia
hata kufunga huwezi funga.
ona kubunga ndutonyo ubunga, unamhitaji Mungu pale pale.
You need God right there. Wewe kama unasemanga magumu yakija huwa ninafunga.
Ethwa wasasia moito moka nyene kaubunga.
I want to tell you today, there are circumstances that come and they don't wait for fasting.
Ninataka kukuambia kuna hali ambazo huja na hazisubiri mifungo, zinamhitaji Mungu pale pale.
They require God there and then. You need your confidence in God to be strong.
Unahitaji ujasiri wako kwa Mungu, kuwa jasiri na nguvu.
Ukue pale unajua, if I lift up my hands to the heavens, this God will hear me and he'll answer in due time.
Withe ni wisi, kama nitainua mikono yangu kwa Jehova, huyu Mungu atanisikia na atajibu kwa wakati mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Confidence in God,
Ujasiri katika Mungu
it gives us hope
inatupea tumaini
for the day of judgment,
siku ya hukumu,
the last day.
siku ya mwisho.
And this thing touched me,
Na hii jambo likaniguza sana ya kwamba tuko hapa,
that we are here, but what hope do we have
lakini je, tuna tumaini gani katika siku ya mwisho wakati Yesu anarejea?
for the last day when Jesus comes? Tuweke 1 John 4:17.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 17.
It is only when we build our confidence,
Ni wakati tu tunapojenga ujasiri wetu
tumwamini huyu Yesu ya kwamba ni yeye ametukomboa, ni yeye ametuokoa, ni yeye tunatembea na yeye.
tumwikie Ngai kana niwo ututhaite, niwo tutangite, niwe tutembea nake.
You need confidence gives you a surety that you are not serving any other God.
Unahitaji ujasiri, inakupa uhakikisho ya kwamba utumikii miungu mingine, hauko kwa jambo lingine lile, uko katika Mungu.
You are not in anything else. You are in God. Because I realized we can be professing God, but some people are in cults.
Kwa sababu niligundua tunaweza kuwa tunanena Mungu, lakini wengine
They are just using the name of God.
wanatumia tu neno la Mungu, lakini nthini wo no meukwatiania nawe, no meusemba kuya kwao.
Lakini ndani yao bado anaunganika na wachawi, bado anakimbia kwa washirikina. That person has no confidence of the last day.
Huyo mtu ana ujasiri na siku ya mwisho.
Wanajua tu wako hapa kujificha, wako hapa tu kufunikwa, wako hapa tu kwa jina nzuri.
Nimese meo bako ilitha, meo bako kunikwa, meo bako esitwe eseo.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is how love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment. On the day of judgment.
Katika siku ya hukumu
I want us wapendwa tujiulize, do we have confidence in this day?
ningwenda twikulie, je, tuna ujasiri katika siku hii?
Can we pray for this day to come?
Tunaweza iombea hii siku ikafika?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka ufikirie ukiwa pale.
Nenda wikulie we obau
Saa hii tukisema tuunganike, tushikane mikono, Mungu aachilie unabii, shikaneni mkono, itisheni siku ya hukumu ndio hii.
tiai muthensi wa wosililo ni wo.
Will we not see some people running out of the door wakisema hapana, mimi hayo maombi sitaunganika nayo?
Je, utaona watu ambao wanatoroka waki mayasi aye nyembo Yesu andi kwatiania nayo.
Tujenge ujasiri wetu ndani ya Yesu.
Twake yokumba witu kwa Yesu, Tulike Yesu ni pio
Tuingie ndani ya Yesu kabisa. Kama ulikuwa umeingia na mguu moja, leo nataka the other feet to come in, so that as we are saying the day is coming,
ketha wilikite na kukumwa, nataka mgumu huo mwingine uingie, ili tunaposema siku inakuja moyo wako utetemeke.
your heart is not shaky. Haubangaiki, hausikii unaanza kusweat.
Ndo ina wasiwasi, ndo iwo yambio nyala.
Hallelujah.
Hallelujah.
That gives you confidence for that last day.
Inakupa ujasiri wa siku ya mwisho.
He fights our battles.
Anapigana vita vyetu.
Na hii ni kitu nipa ujasiri zaidi ya kwamba huyu Mungu anapigana vita zangu.
Nondo nunenga ukumba umuno kananga yo no kitaka wakwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuweke Second Chronicles chapter 32.
Nyakati wa pili.
Tunaweza tukaanzia hapo verse 1. I had the last bit. Mahali watu wa Israeli wanasema maneno haya ya Hezekia kweli yametutia ujasiri.
Ndeto isi Hezekia ni tunenge toko.
But I want us to read it all up to that point.
Amen.
After all that Hezekiah had so faithfully done, Sennacherib, king of Assyria, came and invaded Judah He laid siege to the fortified cities, thinking to conquer them for himself. Twende haraka. When Hezekiah saw that Sennacherib had come and that he intended to wage war against Jerusalem, he consulted with his officials and military staff about blocking off the water from the springs outside the city, and they helped him. They gathered a large group of people who blocked all the springs and the stream that flowed through the land. Why should the kings of Assyria come and find plenty of water? They said. Angalia hizi vita. Then he worked hard, repairing all the broken sections of the wall and building towers on it.
Sisi akao.
He built another wall outside that one and reinforced the terraces of the city of David. He also made large numbers of weapons and shields. Tutembee tu pamoja. He appointed military officers over the people and assembled them before him in the square at the city gate and encouraged them with his words. Look at the words now.
Angalia maneno sasa.
Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged because of the king of Assyria and the vast army with him. For there is a greater power with us than with him. Verse 8. Look at those words. Tasomewa na Kiswahili kutoka verse 7. With him is only the arm of flesh. I'm gaining a lot of strength in the Lord.
Amen.
But with us is the Lord our God to help us and to fight our battles. And the people gained confidence from what Hezekiah, the king of Judah, said. Verse 7 and 8.
Biblia inasema hivi, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Mstari wa 8, kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Look at that.
Angalia jambo hili.
I want us today now, like the people of Israel, they built confidence in the words of Isaiah because he was giving them hope ya kwamba tunayepigana na yeye ako na mkono wa mwili.
Ninataka leo sasa, kama wana wa Israeli walijenga ujasiri kwa maneno ya Isaia, kwa sababu alikuwa anawapa tumaini. Kanola tukitana nake na kwoko kwa mwili, ni mkono wa mwili tu, lakini aliye upande wetu ni Ngai na niwo kututethia.
He's just a man of the flesh. But who is on our side ni Mungu, na ndiye anatusaidia. Si leo na wewe kwa hiyo hali unapitia, si ujue uko na Mungu.
Ona kuma wisilo no susilo ndumanye wina Ngai, tuikasisie mawisilo maitu, maundu ma mwili ni mathalaa, lakini huyu Mungu ni yeye anayetusaidia, yuko pamoja nasi.
Tusiangalie hali zetu, mambo ya mwili utakwisha, but this God is the one helping us. He is on our side. Ametuambia pale Philippians, whatever he has begun, he will bring to accomplishment.
No watu ya ba Philippians, chochote ameanzisha atakamilisha, haijalishi vita, haijalishi majaribu, nimeutuma na niwo no ukililwa, lakini we Ngai we naku na maandiko metwia ula wi nthini witu ni munene muno mbe ula wi nthini.
No matter the battles, no matter the trials, watatumana ndio, utainukiwa, lakini kunaye Mungu ako upande wako. Na maandiko inatuambia aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko yule katika ulimwenguni. I have this confidence that I can fight this battle.
Nina ujasiri huu ya kwamba naweza pigana, naweza nikashinda, kwa sababu nabeba Mungu mkuu.
I can win this battle because I'm carrying a mighty God. Ninatembea na Mungu mwenye nguvu.
Nitembea na Ngai wina vinya, mowau maina vinya, mowau ni masietwa.
Magonjwa hayana nguvu. Magonjwa ni majina tu. Mungu aliye ndani yetu, wapendwa, he is more able, he is more powerful.
Kayula wi nthini witu anaweza, anazo nguvu.
Wale wanalia magonjwa, kuna Mungu aliye ndani yako.
Ala mekuya mowau, kwina mundu nthini wako.
Ambia magonjwa leo ni nje. There is one who is in me. Na kama hujampokea leo, amefungua milango, anabisha uingie.
Kuna yule aliye ndani na ndandwe mosa no abingwa miomo no kukunanga alike.
Hallelujah.
Hallelujah.
How to develop confidence as I wind up.
Jinsi ya kujenga ujasiri ama kuwa na ujasiri.
Spending time in prayer.
Kuwa na wakati katika maombi.
Spending time in prayer.
Kuwa na wakati wa kuomba ama katika maombi.
If there's anything you can do
Kama kuna kitu naweza kifanya
ndio kila siku uwe na ujasiri na Mungu,
niketha kila sua withe no kumba unangai
it is to spend time in his presence.
ni kuwa na nafasi ya kukaa katika uwepo wake kila wakati.
Every time, make a plan
Afanya utaratibu
to spend time in God.
kuwa na wakati na Mungu.
If you are very busy,
Kama umeshikana sana,
tenga siku, enda mlimani, go anywhere and say, God, this is your time.
manda muthenyanda kiimani, enda popote na useme Mungu, huu ni wakati wako.
I was encouraging my friend somewhere,
Nilikuwa natia nguvu marafiki zangu.
and I was telling them we could be saying we are busy.
Tunaweza sema tumeshikana.
You are coming out of work at 6.
Unatoka kazini 6
You are coming up very early at 6 again, you are at work.
asubuhi, unakuja kazini mapema, lakini lazima ujue
But you must know that for you to walk with God,
ya kwamba ili utembee na Mungu,
for you to defeat this enemy we are fighting,
ili ushinde huyu adui tunayepigana naye, lazima niwe na wakati na Mungu.
you need to spend time in God. Unajua tunaonanga ni kama hatuna wakati.
Nisitona tita twine vinda,
But I was asking them, ukifika hiyo nyumbani, you have all the time with that family.
lakini mkola si wapi uko na wakati wote na jamii nikendo kasi masaa onde.
Kwa nini usiseme hii masaa yote? Why don't I close myself in for 1 hour?
Ni kwa nini sijifungie lisali moja?
Why don't I hear God for 1 hour?
Ni kwa nini simsikie Mungu kwa lisali moja?
Why don't I take one day in a month
Kwa nini sikuwe siku moja kwa mwezi na niende mlimani wa kuomba na nimsikie toka kwake na niwe na wakati uweponi mwake?
and go in a prayer mountain and hear from him and spend time in his presence? If you develop this culture,
Unapopata mtindo huu itafikia mahali
it will reach a point upate it is not even you talking to God.
withio na tiwe unena
Wakati mwingine unaenda mbele za Bwana, Mungu anakwambia nyamaza, because he has had enough and now he wants you to hear from him.
masangi niwenda abala bengai ngai aikwe pindia kwa sababu amesikia ya kutosha na sasa anataka umsikie.
Tutamani kufika maeneo viwango kama hizo wapendwa.
Twende iko bikia malengo tasu
The levels where God will tell you shut up.
viwango ambazo tuna sasa.
Now listen.
Sikiza, ni mimi sasa nakunenea
I am the one speaking to you. Na wewe unadhani hiyo wakati utakuwa unapokea vitu hivi hivi.
na kwiswa ne binda yue tonya kuosa sindu huo.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be downloading things from God.
Utakuwa unapata vitu kutoka kwa Mungu, utakuwa unazipata hatima yako,
You'll be downloading your destiny. You'll be downloading your future, your children's life, your victory.
utakuwa unapata kesho yako, watoto wa maisha ya watoto, ushindi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Na ukitoka pale unaingia na ujasiri, because you know there is a covenant I have made.
Na wauma bandu nebu uilikana ukumbao nondo iwesi penotia nioniki.
There is something God has put in me.
Kuna kitu ambacho Bwana ameweka ndani yangu,
There are promises that God has put in me.
kuna ahadi ambazo Bwana ameweka kwangu.
Kuna mambo huwezi ukafanya isipokuwa Mungu ayatie ndani yako.
Pena maundu uteka ateo Ngai umeke ithini wako ona maandiko meyukulia
Si hata maandiko inauliza wewe utaenda aje kama hujatumwa?
we withia tote mutume
And where can you be sent apart from through prayer?
notonyo bathulwata ataba boyani ethwa ndwilika mboyani
Kama utaingia kwa maombi. Tunatamani kutembelea viwango vya juu, but the only place God can help us, the only place God can help that family, it is only in prayer.
twenda kwenda iwangoni siolo, lakini bala bandu Ngai utonyo tutethesia, bala Ngai utonyo utethia mucii ucio ni kwisila mboyani.
Ni pale tu Mungu atakwambia toa dhabihu sababu ya huyu mtoto, toa dhabihu sababu ya hii ndoa, toa dhabihu sababu ya hii kazi.
No baya Ngai ukwia umya nthemo nundu wa kana ka, umya nthemo nundu wa mutwa, umya nundu wa wio.
You cannot receive these things when you are just walking anyhowly.
Huwezi pokea vitu hizi wakati tunatembea ovyo.
You need time with God.
Unahitaji muda na Mungu.
Hata Yesu akasema, this one cannot go out
Ona Yesu asia ya kwamba hili haiwezi toka
without what?
pasi
Prayer and fasting.
kufunga na kuomba.
Na sisi tunataka ziende tu.
Na ithuĩ twenda usithi
Zitaenda namna gani?
indi sitonyo thiata ukamuka ukakethia obau
Utaamka unakaona hapo. Ukilala kale kapepo.
wakoma ukadekala daimoni kio obau
Unajua kuna zingine unajuanga hii ni kapepo.
we kaing'o manya ine, lakini kwa sababu upige hatua
But because you are not taking action, unatembeanga tu unasema aka kashetani.
utembea ona thimo yu
Aka kashetani.
satani ka na kuone iye basa, lakini hata leo
Nilikuonea mbali. But even today, haijaenda mbali kona wewe.
hivi basa osetami yomonde tuboye tulike mboyani, acheni tuombe.
Can you take action today? Wapendwa, tuombe. Tuingie kwa maombi. Let us pray. These are the seasons that man cannot survive without prayer.
Haya ni majira ambayo tuwezi pasi na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Repentance
Kutubu
Having confidence in God
Kuwa na ujasiri katika Mungu inahitaji mtu wa kutubu, na ninataka utilie mstari pia katika hilo, kuishi maisha ya utakatifu,
requires a man of repentance. And I want you to stroke that. Living a holy life. Because those two things go hand in hand.
kwa sababu hizo vitu mbili zinaendana.
Ukiishi maisha ya toba,
Wekala mathayo wa kumbula,
utaishi maisha ya utakatifu.
noekala mathayo wa ulungalu, na hii inakupa ujasiri.
And this one gives you confidence. Isaiah 32:17.
Isaya 32:17.
The fruit of that righteousness will be peace. Its effect will be quietness and confidence forever.
Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima.
Matumaini.
Wekwatio wate,
You will have confidence forever when you have a righteous life.
utakuwa na ujasiri wa milele wakati una maisha ya utakatifu.
Wakati haujajichanganya, you can have that confidence.
Ilota namba ibulania, unaweza kuwa na ule ujasiri.
Paul anasema in Philippians 3:3,
Paul ya in Philippians 3:3,
you cannot build, you cannot boast, you cannot have confidence in this flesh.
hauwezi kuwa na ule ujasiri katika mwili huu.
Tuweke hiyo maandiko. For it is we who are the circumcision, we who serve God by Spirit, who boast in Christ Jesus, and who put no confidence in this flesh. Wapendwa, mwili huu ukikubali ukutawale, huu ni mwili wa dhambi.
Mwĩ wetikilo kusumbike, huu ni mwĩ wa nai.
You cannot gain confidence in it.
Huwezi pata ujasiri kwa mwili, no mpaka tuvinye
Ni lazima tufinye huu mwili. Hata kama usikii kutubu, songea, mwambie Bwana ninatubu, sababu mwili huu utaniaibisha.
onetha ndwiwa kumbula thenge ano imwe ni ngumbula Ngai nundu mwĩ numbikia nthoni tumnyemi endwa tumionzia kwisela mboya tumie nthi kwa ubunga, kwa sababu mwili huu
Tufinye miili hii wapendwa, tuidhoofishe kwa maombi, tuiweke chini kwa kufunga, because this flesh kuna mahali itakuaibisha.
ena bandu kuthio kwikia nthoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Mimi nilikuwa naambia huu mwili wangu utatii, utatii.
Nene ya moyo wakwa.
Na wewe ambia mwili wako utatii, because this body you cannot have any confidence.
Aha, it will obey. Kwa sababu mwili huu huwezi kuwa na ujasiri wote.
Wakati unatembea hivi unadhani ndio unaenda kutokelezea.
Elo tembe oyona taindi wendete kumila mwĩ huu no thio kwia nthi,
This flesh will put you down. But if you can build your confidence through righteousness, through continuous praying, then you can boast in Jesus.
lakini kekano wake ukumba wako kwisila ulungalu, kwisila mpoya, No uthi bala be Yesu ndutonyo kwata nthoni.
Hauwezi ukaibika. Number 3, reading the word.
Nambari ya tatu ni kusoma neno la Mungu.
Reading the word.
Kulisoma neno la Mungu.
Romans 10:17.
Warumi 10 mstari wa 17.
It is in the word that our faith is built. Thank you. Consequently, faith comes from hearing the message. And the message is heard through the word about Christ. Hakuna mahali pengine utapata imani na ujasiri.
Bai bandu bangi utonyo kwata ukumba una na mwikio
It is only through reading the word of God.
ni kupitia tu kusoma neno la Mungu.
It is the word of God that will tell you that you are wonderfully made.
Ni neno nitakalo kuambia ya kwamba umeumbwa vyema, ya kwamba umeumbwa sawa sawa.
You are fearfully made. It is this word that will tell you that you are a prophet.
Ni hili neno nitakalo kuambia ya kwamba wewe ni nabii,
Na wewe ukijiangalia, naonanga something else.
na wewe sisia uona kindu kingi, lakini neno linakuambia wewe ni nabii, tabiri leo umuthi ndwiyone kadha ni mwathani wona unene wa Ngai nthini wako.
But the word is telling us you are a prophet. Prophesy today. Si leo ujione kwamba ni nabii. Uone ukuu wa Mungu ndani yako. Me, I have confidence in this God that I am more than a prophet.
Nina ujasiri na huyu Mungu ya kwamba ni zaidi ya nabii, nitatabiria mataifa, kwa sababu hii ndio ambayo Bwana anatuambia.
I will prophesy to nations because that is what God is telling us. Hallelujah.
Haleluya.
The word of God will build you.
Neno la Mungu Itakujenga.
Itakwambia umepona.
Nikukwea wi muvosie.
Na ukikiri umepona, unakuwa umepona milele.
Na wasia ni muvosie, withiwa wi muvosie pyu.
Nikiangalia hapa kuna watu wengi sana.
Na sisia babe andu aingi
Tungekuwa tumeenda kuangalia kwa mahospitali, wamelazwa, but because of their hope, because of their confidence, the faith they have in God, they stood and said, mimi si wa hospitali, mimi ni wa kupona, maana maandiko imeniambia nimepona.
tweletha twendio masisia masibitali makometwe ku, lakini kwa sababu ya tumaini lao, kwa sababu ya ujasiri wao, imani walio nao kwa Mungu, wanasimama na kusema, nye ndi wa sibitali, nye ni wovosie, nondo ndeto ni kumbia ni muvosie.
Na hata siku ya leo Mungu anaachilia neno hili so that he can heal your life, so that he can restore you.
Na makomo ndio Ngai no kulecha ndetwe ili aweze kuponya maisha yako, ili akurejeshe.
Amen.
Amen.
Having faith
Kuwa na imani
in God will build your confidence.
na Bwana atajenga ujasiri wako.
We read Ephesians 3:12.
Tulisoma Waefeso 3:10.
We'll not go back there.
Usirudi pale.
Having faith, jenga imani yako ndani ya Kristo.
Kuwa na imani, aka mwikio wako Kristo ni Yesu, utapata ujasiri.
You'll have confidence. The God I'm waiting for is the God that will come through.
Mungu ninayemsubiria ni Mungu atakaye kuja.
Hakuna mwingine.
Vayungi
Unajua wakati unafika kiwango ya kujua there is no option B.
nesilo kabika bandu bomanya kana bayundungi utenosu bayundungi ute,
There is no option B. Then you'll walk with God.
utatembea na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And lastly, receiving Jesus.
Na mwisho kabisa, kumpokea Yesu.
Receiving Jesus.
Kumpokea Yesu.
I want us to go to Hebrews
Nataka tuende katika Waebrania
12:24.
12:24.
And at your time, again, I emphasize
Na ninaendelea kusisitiza hili.
that you read. Don't let us read that Ephesians.
Wacha tusome Waefeso.
Ndio tuende Hebrews. That word is carrying a very powerful message.
Waefeso.
In him, the in him here we're talking of is Jesus.
Ambaye tunanena kindani yake ni Yesu.
Kama hujafungua moyo wako Yesu kuingia leo, I want to tell you that all what we are speaking of
Lando nambo dasia ngo yako Yesu kulika. Ninataka kukuambia chote ambacho tunakinena kikito kubita tu.
inapita tu kwako. You need him. You need Jesus.
Unamhitaji. Unahitaji Yesu.
Fungua moyo leo so that in him and through faith in him you can approach God.
Vingwa ngoo yako niketha kwa ndini wake na kwisila mwikio ndini wake no uthi wala bui.
You cannot approach God without Jesus.
Uwezi mwendea Mungu pasi na Yesu.
Anasikianga tu kilio cha wenye haki.
Ewa kio cha ladhio
And who are those? It is them that have carried Jesus.
ni wale ambao wamembeba, ambao wamemfungulia maisha yao.
Them that have opened their life to him. Hebrews 12:24.
Waibrania 12:24.
To Jesus, the mediator of a new covenant. So whatever we are speaking here,
Kwa hivyo chochote tunanena hapa
it is Jesus that has mediated for us.
ni Yesu ambaye ametunenea kwetu.
It is him that has made the bridge.
Ni yeye ambaye amefanya ile daraja.
We could not get close to God.
Hatungeweza kumkaribia Mungu.
Kumbuka Edeni, Mungu alienda anauliza mko wapi?
Lilikana Abel. Ngai ndiye mukulia mweba.
Na hata leo wazee Mungu anauliza. Na hiyo vitu ni kama watu walitoa hapo.
Unaomba tu.
Eh? Where are the men?
Waume wako wapi?
Adam, where are you?
Adamu kwa wapi?
Huh? To Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. Wapendwa, unahitaji kuingia katika ili agano.
No need kulikotia neo neo.
Unahitaji upokee Yesu so that you can speak of this covenant, so that you can enjoy the benefits.
No need kumwosa Yesu ili uweze kunena juu ya agano hilo, ili ufurahie mazao matunda yake.
Haya mambo yote tunaongelea ni mpaka Yesu aingie, mpaka ufungue moyo, Yesu aingie ndani, so that you can speak of him.
Maundu hao ndetu unenea. No Yesu no alika no thasia ngoo yaku. Yesu alike nthini ili uweze kumnena yeye.
Quickly, lack of confidence
Ukosefu wa ujasiri inakufanya
makes you hide God's gift.
ufiche karama za Mungu.
Lack of confidence. You have the gift of healing.
Una karama ya uponyaji, una karama ya unabii, wewe ni mhuduma, wewe ni mwinjilisti, lakini kwa sababu una ujasiri Unajificha.
You have the gift of prophecy. You are a minister. You are an evangelist. But because you don't have confidence, you hide. Na leo Mungu anaenda kufichua watu.
Na Ngai no kubwaniana.
There are people who have hidden the gifts of God.
Kuna watu wameficha karama za Mungu.
You know very well God has released this in you.
Unajua Mungu ameiachilia hii kwako, lakini kwa sababu unakosa ujasiri huwezi tumikisha ile karama.
But because you lack confidence, you cannot serve with that gift. May today the Lord unveil all those that are hiding his gifts so that they can strengthen the church.
Lakini leo afunue leo wote ambao wanaficha karama zake ili iweze kutia nguvu kanisa.
It makes you quiet
Inakufanya kunyamaza
when you're supposed to be speaking up.
wakati unafaa kuwa unanena.
Mbwa ambao habweki,
Ngitete ukuma,
a great intercessor, but you have no confidence in God.
mwombezi mkuu, lakini ujasiri hauna ujasiri na Mungu.
You cannot make noise.
Hauwezi piga kelele,
You cannot make noise to that enemy.
huwezi pigia adui kelele.
Unanyamazia adui.
Uibindisia mumaitha aithenia misi nundu ndwi na ukumbau osai ukumbau umuthi no yukilia wasia no inena cha mutete na mumaitha ulokuthinia mucii waku.
Ananyanyasa jamii because of your lack of confidence. Can you gain confidence today and raise your voice and speak against every enemy that has been tormenting your family? Makes you quiet when you are supposed to speak up. And number three, it steals your joy.
Inakunyamazisha wakati unafaa kuwa unaongea. Inasimamisha furaha yako,
It makes you live a life
inakufanya kuishi maisha
not close to what God made you to be.
ambayo hata haina ukaribio na kile Mungu amekufanya kuwa.
Kule mbele tuliambiwa that God knew us.
Kuyambe tunewe kama Mungu alitujua,
It is He that formed us in our mother's womb.
ni yeye aliyetufanya utumboni mwa mama wetu,
It is He that made our innermost being.
ni yeye alifanya mtu wetu wa ndani,
But because we have not walked with Him well, our confidence is stolen.
lakini kwa sababu hatujatembea naye vyema, ujasiri wetu umeibiwa.
We cannot walk according to what He made us to be.
Hatuwezi tembea kwa kile ambacho alitufanya kuwa,
Even we cannot serve Him gladly.
hata hatuwezi mtumikia kwa furaha.
Lack of confidence steals your joy.
Ukosefu wa ujasiri inakuibia ile furaha yako.
Sijui ni nani siku ya leo anatembea na hali ya kuhuzunika, anatembea na hali ya kuinamishwa, sababu ujasiri wako ndani ya Yesu uliibiwa.
Ndiye sino mundiu olotembea na kula atembea na kula kukumana nondo ukumba waku nthini wa Yesu ni woyiwe.
You cannot be confident enough to be happy, to serve God joyfully.
Huwezi kuwa na ujasiri tosha kufurahia kutumikia Mungu kwa furaha.
Today arise.
Leo inuka
Know that the blood of Jesus, it is speaking for you.
juu ya damu ya Yesu inakunenea wewe, unaweza rejeshwa.
You can be restored. Inaweza kuwa ni mawazo umebebana nayo sana, inakwambia hufai, inakwambia ustahili, inakwambia hiyo viwango naingia, haufai kufika hapo.
Namatonya itha no swanio ukuanite namo oikwe andu aile ikwe andu ailite oikwe iwango isuulika ndwailite ubika bau, lakini inuka kwa ujasiri ya kwamba Mungu huyu atanikupigania, atapigana hizo vita.
But arise in confidence that this God will fight for you. He will fight those battles. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataiwe.
Masauti itakuja sana.
Mawasia nimeokukia
And they will fight you.
na nimekukia, watajaribu kuvunja moyo,
They will try to discourage you. But I've said we need to be constant.
lakini nimesema lazima tusiondolewe pale, lazima tuwe pale.
We need to be there. Let them come and cross and go wherever they want.
Wacha wache kupita na kupita na kwenda wanachotaka, lakini kuwa pale, msimamo thabiti, ujasiri wako katika Mungu
But be a constant figure. Your confidence in God, let it remain steadfast.
wacha iwe pale pale.
May the Lord bless you. We can appreciate our Reverend.
Bwana tumpigie.